Ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bih wa la tashtaru biayati thamanan qalila wa iyaya fattaqun. Wa la talbisu al-haqqa bil-batili wa taktumu al-haqqa wa antum ta'lamun. Wa aqimu as-salata wa atu az-zakata warka'u ma'a ar-raki'in. Ya bani Israil, enyi wana wa Israil, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kumbukeni neema zangu ambazo nimeneemesha kwenu. Wa aufu biahdi ufi biahdikum, tekelezeni ahadi zangu nami nitekeleze ahadi zenu. Wa iyaya farhabun, na mimi tu ndio wa kuniogopa nyinyi, niogopeni mimi tu. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, na aminini nilichoteremsha kinachokubaliana na mlichonacho. Yani waamini Qur'ani iliyoteremshwa kwa Muhammad inayosadikisha Taurati yao walionayo. Wala takunu awwala kafirin bihi, na nyinyi wana wa Israeli musiwe ndo wa mbele mbele kukipinga nilichoteremsha sasa. Wala tashtaru biayati thamanan qalila, wala musinunue kwa aya zangu thamani ndogo. Bimaana aya za Allah wanazifanya biashara, wanazifanya ndo thamani ya kununulia dunia yao. Watupe aya za Allah ili wao wapate dunia yao iwanyoke. Wakaambiwa wasifanye biashara hiyo. Wa iyaya fattaqun, na mimi ndiyo munitahadhari, muniogope, muniche. Wala talbisu alhaqqa bilbatili wa taktumu alhaqqa wa antum ta'lamun, wala msivalishe haki batili juu yake na haki mkaificha na huku mnajua kuwa hii ndo haki. Na hilo pia wamekatazwa wasifanye. Wa aqimu salata wa atu zaka, na wakapewa amri, dumisheni swala kwa ajili ya Allah na mtoe zaka kwenye mali zenu. Warka'u ma'ar raki'in, na mushiriki katika ibada pamoja na wenye kuabudu. Swalini swala za jamaa pamoja na hawa walioamrishwa kuswali. Aya zinamaanisha kwamba alichoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinawahusu watu wa kitabu pia, kwa sababu Mola yule yule aliyemtuma Musa akampa na kitabu cha Taurati, na Mola yule yule aliyemtuma Isa akampa na kitabu cha Injili, ndiye Mola yule yule aliyemtuma huyu Muhammad na akampa kitabu cha Qur'ani. Vitabu vyote hivi vinaambiwa hudan wa nurun, ni mwongozo kwa watu na ni mwanga wa kuwaangazia kwenye dunia yao. Kwa hiyo hawana sababu ya kukwepa, kukataa, wakati mtume huyu na kitabu alichonacho vilishazungumzwa kwenye hivyo vitabu vyao vilivyotangulia vya Taurati na Injili. Mahusiano ya aya hizi na tulizomaliza, tumemaliza aya zinazozungumza kisa cha historia ya kuumbwa kwa Adam na kuwekwa kwake ardhini kama khalifa. Kinafuata kisa cha hadithi ya wana wa Israeli, watoto wa Yaqub alayhi salam. Min bidayati hadhihi al-aya ila ayati 42 wa mia. Kutoka aya hii ya 40 na zinazoendelea huku mbele mpaka aya ya 142 kwenye sura hii, warada alkalamu an bani Israil. Aya zote hizi karibu thuluthi nzima ya Suratul Baqara zinazungumzia hadithi ya Banu Israil, watoto wa Israil. Waqad tahaddatha alquranu alkarim, waqad tahaddatha alquranu alkarim bilishabi anhu. Qur'ani tukufu yote kwa ujumla imezungumza kwa upana na kwa mtiririko stori ya wana wa Israeli, fima yakrubu min juz'in kamilin. Ukikusanya kila pahala kwenye Qur'ani palipozungumzwa Banu Israili, basi unaweza ukapata katika juzuu 30 za Qur'ani juzuu moja nzima imewazungumza Banu Israili. Wadhalika yadullu ala inayati alquran bikashfi haqaiqa alyahud. Maongezi kuhusu Banu Israili ndani ya Qur'ani ya urefu huo yanaonyesha dalili kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kitabu chake hiki cha mwongozo alichotuteremshia cha Qur'ani anakusudia kutuwekea wazi undani wa hawa watu, wana wa Israeli ni akina nani, wakoje. Wa idharu man tawat alayhi nufusuhum asharira. Pia Qur'ani hii ya Allah inakusudia kutudhihirishia yaliyomo katika nafsi za watu hawa washari, wabaya, min khubthin wa kaidin wa tadmirin. Hawa watu wana nyoyo za ukhabithi kabisa. Hapa duniani wanaishi, wanafanya vitimbi vingi, njama nyingi. Hawa ni watu ambao wanaangamiza, waharibifu. Hata yuhadhiruhum almuslimun, mpaka Qur'ani kwa upana wa maneno ya wana wa Israeli yaliyozungumzwa ndani yake ilikusudiwa kuwatahadharisha Waislamu na hawa watu. Hawa watu sio watu wazuri, si watu wa kuwafanya marafiki, si watu wa kuchukua ushauri wao, ni watu wabaya. Ama wajhul munasiba, ama kwa upande wa uwiano, munasaba wa aya zilizopita na aya hizi, fa inna Allah ta'ala lamma ada al-bashar ila ibadat, lamma daa al-bashar ila ibadatihi wa tauhidihi, aya zilizomaliza baada ya Allah kuwalingania wanadamu wote, watu wanapaswa wamwabudie Allah peke yake na wampwekeshe, wakimwabudu wasimshirikishe na yoyote. Unapofanya ibada yako isiwe na malengo mawili au zaidi. Lengo la ibada akusudiwe Allah peke yake, kama tulivyosoma kwenye Suratul Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa hiyo tulipewa historia ya kuumbwa kwa baba yetu Adam na yaliyojiri baada ya kuumbwa mpaka akateremshwa kuja zake ardhini, na malengo ya kuumbwa kwake tumeambiwa. Kwa hivyo mahusiano ya aya hizo zilizopita na aya hizi zinahusiana vipi? Ni kwamba lamma daa albashar ila ibadatihi, Allah alipowalingania wanadamu wamwabudie yeye, wa tauhidihi, na wampwekeshe kwenye ibada, wasiabudu mwingine pamoja na Allah au badala ya Allah. Wa aqama linnasi alhujaj alwadiha, na Allah akasimamisha hoja za wazi kwa watu. Watu wameonyeshwa hoja. Qur'ani ikiongea inaongea kwa hoja. Ala wahdaniyatihi wa wujudihi, hoja zilizotumika ni nyingi za kuonyesha kuwa Allah yuko peke yake, yupo na yupo peke yake.
Thumma dhakarahum bima an'ama bihi ala abihim Adam alayhi salam, alafu Allah akawakumbusha binadamu neema aliyomneemesha nayo au alizomneemesha nazo Adam alayhi salam, baba wa binadamu wote. Baada ya kutujulisha hayo, daa bani Israila khususan, yale yalikuwa ni maneno waliosemeshwa watu wote. Sasa hivi aya hizi zinawasemesha mahsusi watu maalum, Banu Israil, watoto wa Israil. Wahumul yahudu, Banu Israili ni hawa Mayahudi. Wamelinganiwa Mayahudi hasa baada ya kulinganiwa watu ama ila al-imani bi khatami rusuli. Mayahudi nao wameambiwa kwenye kitabu hichi wamuamini huyu mtume wa mwisho. Taarifa zake wanazo kwenye kitabu chao au vitabu vyao, wameshajulishwa mtume wa mwisho atakuwaje. Watasdiqihi fima jaa bihi anillahi, pia Qur'ani hii aya hizi zinawasemesha wana wa Israeli wamsadiki mtume huyu kwenye alichokuja nacho, ujumbe anaohubiri na wao unawahusu, wanatakiwa wasikilize na watii. Liannahum yajidunahu maktuban indahum fi taurati, kwa sababu hawa wana wa Israeli taarifa za mtume huyu wamezikuta, wamemkuta mtume huyu katajwa kwenye kitabu chao cha Taurati. Waqad tafannana fi mukhatabatihim, zimetumika fani mbalimbali, mbinu mbalimbali za kuwasemesha watu hawa. Hawakusemeshwa kwa sentensi moja tu, mbinu mbalimbali zimetumika za kuwasemesha wana wa Israeli ahlul kitabi kwamba mtume huyu na ujumbe aliyokuja nao vinawahusu. Fataratan daahum bilmulatafa, utakuta aya zinazosema na wana wa Israeli mara nyingine wanasemeshwa kwa lugha ya kirafiki, kwa upole, kama wanabembelezwa hivi. Wataratan bitakhwifi, mara nyingine wanaongelezwa lugha ngumu ya kuwatisha kwa vitisho. Zote hizo zimo ndani ya Qur'an. Wataratan bitadhkiri binni'ami, mara nyingine Allah husema nao kwa kuwakumbusha neema zake mbalimbali alizowaneemesha nao. Maana mtu ukimkumbusha neema kidogo hupungua nguvu atakapokiri kwamba kweli nilineemeshwa na huyu anayenisemesha. Kwa hiyo mara nyingine Qur'ani utaikuta inasema na wana wa Israeli bitadhkiri binni'ami alaihim ala abaihim, kwa kuwakumbusha neema za Allah walizoneemeshwa nazo wazazi wao. Kama tulivyotajiwa neema ya baba yetu Adam, tukaambiwa neema inayompata mzazi huwa ni neema kwa wazazi, kwa watoto wake pia au kwa kizazi chake pia. Sasa na wana wa Israeli wanatajiwa matukufu mbalimbali ambayo walipewa wazazi wao huko nyuma waliowazaa. Pia ni njia ya kumtaka mtu ashuke chini, asiwe na munkari, asiwe na kiburi, anyenyekee. Njia zote hizo kwenye Qur'ani zimo. Wa ukhra, na mara nyingine biiqamati alhujja. Mara nyingine Qur'ani inasema na wana wa Israeli kwa kuwasimamishia huja, watawbikhu ala sui amalihim, na kuwabeza kwa sababu ya matendo yao mabaya wanayoyafanya. Nyinyi mmeneemeshwa kwa hichi, alafu mnafanya hichi, hamkupaswa kuwa hivi. Wa hakadha intakala min atadhkiri binni'ami al-amma ala albashariya. Hivi ndivyo Qur'ani ilivyohamisha maudhui, imetoka kwenye kuwatajia wanadamu wote neema za ujumla walizoneemeshwa wanadamu wote, fi takrimi abil insaniya, kwa kule kumtukuza na kumkirimu baba wa ubinadamu, yani baba wa wanadamu. Yametoka mazungumzo katika kutaja neema za ujumla kwa baba wa wanadamu wote na wanadamu wenyewe kwa ujumla, Ila tadhkiri bin ni'ami al-khassa, ikaja sasa na kubadilisha tone of speech, ikataja neema mahsusi kwa watu mahsusi, ala bani Israil, neema ambazo wameneemeshwa nazo wana wa Israeli. Ni wanadamu na wao, lakini hasa hasa wanasemeshwa kwa sababu maalum. Wamefadhilishwa, wamepelekewa mitume wengi, wamepelekewa vitabu vingi, na mpelekaji wa mitume na vitabu ndo Allah huyo huyo mmoja. Allah huyo huyo kafanya maamuzi yake, kaleta mtume mwingine, kwa sababu mitume waliopelekewa wao wana Waisraeli wengi wamewakadhibisha na wengine wakawaua. Walipokuwa hawana shukurani, Allah akaiondoa hii heshima ya utume kwa wana wa Israeli, akaipeleka kwenye taifa jingine ambapo itafanyiwa haki yake, itatunzwa. Kwa hiyo wanakumbushwa, nimemtuma huyu kama nilivyomtuma Musa na Isa, munapaswa mumtii na muheshimu. Ujumbe aliyokuja nao unatoka kwangu. Kwa hiyo Mola yule yule ndo aliyemtuma Musa akampa kitabu cha Taurati, na Mola yule yule ndiye aliyemtuma Isa mwana wa Israeli pia akapewa kitabu cha Injili. Mola yule yule ndiye aliyemtuma Daudi na akampa kitabu cha Zaburi, ambaye wote hawa Musa, Isa, Daudi ni mitume wa wana wa Israeli, na wengineo wengi wamekuja kwao mitume anbiya na mursalin. Sasa wanapewa speech mahsusi kwa kutajwa jina lao kwamba warudi wasiwe na munkari, washuke chini, wanyenyekee. Ya bani Israil, enyi wana wa Israeli. Ya auladu nabiyin salihin Yaqub. Israil ni nabii wa Allah Yaqub alayhi salam, yeye ndo alopewa hilo jina Israil. Kwa hiyo Bani Israil ni kizazi kilichotokana na Yaqub alayhi salam. Kwa hiyo ya Bani Israil maana yake ya auladu nabii salih, enyi kizazi cha nabii mwema Yaqub alayhi salam, enyi watoto wa Yaqub, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kumbukeni neema zangu nilizoneemesha kwenu. Udhkuru ma an'amtu bihi alaykum wa ala abaikum min ni'amin la tu'addu wala tuhsa, kumbukeni neema zangu ambazo nimeneemesha juu yenu na nilizoneemesha juu ya wazazi wenu, katika neema ambazo hata hatuwezi kuzihesabu tukajua figa zilikuwa ni ngapi. Huwezi kujua hesabu yake. Neema nyingi wameneemeshwa wana wa Israeli. Wa aufu biahdi, hili ni agizo, amri wanapewa. Na hebu watu nyinyi wana wa Israeli timizeni ahadi zangu. Anaposema Allah ahdi, ahadi zangu, ni kwamba hawa walikuwa wakifikwa na shida, wakatiwa katika misukosuko, wananyenyekea. Shida zikiondoshwa wakawa na raha, wanarudi kwenye kufuru yao kama kawaida. Wakipelekewa mitume, na halafu wale mitume wengi waliokuja kwa wana wa Israeli walikuwa na miujiza mingi mbalimbali. Basi shida ikiwakumba huwa wanyenyekevu na wanatoa ahadi, tutakubali na tutatii. Ukituondolea tatizo hili tutakubaliana na wewe, tutasikiliza na kutii. Kwa hiyo waliahidi ahadi za Mola wao nyingi. Kubwa katika ahadi hizo ni kutamka tamko la shahada ambayo ni kama kiapo cha utii, la ilaha illa Allah, Musa Rasulullah. Hatutomwabudu yoyote ila Allah, na tutamwabudu Allah kwa mafunzo aliyofundisha Musa, ndiye mjumbe wake Allah. Kama sisi tunavyotamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tunakiri nyoyoni na tunatamka kwa ndimi zetu, hatutomwabudu yoyote ila Allah.
Hiyo ni ahadi nzito namba moja. Na shahada ya pili tunasema Muhammadu Rasulullah. Ili tumwabudu Allah anavyotaka Allah, lazima tumwabudu kwa mafunzo alofundisha mjumbe wake. Huyu ndo mwalimu aliyetumwa aje atufundishe kumwabudu Allah. Utakapobuni ibada zako mwenyewe zikakiuka mafunzo ya mtume, ukafanya kitu ambacho sicho alichofanya mtume, hujafanya sawa, hufanikiwi. Kwa hiyo shahada ina maana pana, haishii kuitamka mdomoni tu, ila inatakiwa itekelezee haki zake. Kwa hiyo wanakumbushwa na hawa wenzetu, wa aufu biahdi, yale mulioniahidi yatekelezeni kwa vitendo. Kama msema tutakuabudu wewe na hatutakushirikisha, na mengineyo katika ahadi ambazo kiumbe huahidi upande wa Mola wake. Tekelezeni mnachoahidi, msiwe waongo mnasema mdomoni ambayo yanakosekana kwenye matendo. Mukitekeleza ahadi zangu mlizoniahidi mimi, ufi biahdikum, na mimi nitatekeleza ahadi zenu nilizokuahidini mimi. Yani mkiniabudu bila kunishirikisha kama mlivyoahidi, nimewaahidi nitakutieni peponi na mtakuja kwangu nimewasamehe. Ahadi ziko pande mbili, upande mmoja ukivunja ahadi, mwingine haulazimiki kutekeleza. Kama sisi tunavunja ahadi tunazoahidi, basi alichoahidi Allah na yeye atabatilisha. Wa aufu biahdi ufi biahdikum, yani addu ma ahadtumuni alayhi min al-imani wat-ta'a, tekelezeni yale mlioniahidi kwamba mtaamini nilichokutumieni na mtakuwa watiifu kwa kutekeleza. Kwa hiyo amri zote utakazozikuta kwenye kitabu cha Allah, wewe ndo unaamrishwa utekeleze. Sasa makatazo yote utakayoyakuta kwenye kitabu cha Allah unakatazwa wewe uache. Mambo yote yaliyohamasishwa kwenye kitabu cha Allah, hayo ndo umetumiwa wewe uhamasike. Kama kuna maonyo umeyakuta kwenye kitabu cha Allah, wewe ndo unayoonywa uonyeke. Ukiishi hivyo utakuwa unatekeleza ahadi zake. Adu ma ahadtumuni alaihi, yatekelezeni yale ambayo mumeniahidi kwamba mtayatekeleza. Minal imani, kwamba mmesema mtaamini, kuamini yote yaliyotoka kwa Allah kama alivyokuja nayo mtume wake. Wa taa, na mmeahidi mtakuwa watiifu kwa kuyatia kwenye utekelezaji kwa vitendo. Ishini hivyo kama ni waumini kweli, kama ni watu mnojua kwa Mola wenu mtarudi. Ishini mkijitayarisha mkutane naye vizuri, sio mnakwenda kukutana naye kakasirika na nyinyi. Mkiishi hivyo, ufi biahdikum, na mimi nitatekeleza ahadi zangu nilizokuahidini nyinyi. Mlichoahidi kuniahidi mimi mkitekeleza, na nilichoahidi mimi kukuahidini nyinyi nitatekeleza. Ufi biahdikum, yani ufi bima ahadtukum alayhi, na mimi nitatekeleza niliyokuahidini, min husni thawabi, kwamba mnayoyatenda kwa kunitii mimi yatakuwa ni ibada, na mkija kwangu na kulipeni vizuri. Yani mtakuta malipo mpaka mtaridhika. Hamkutenda kwa ajili yangu, sina haki ya kuwalipa. Yani swala unaswali, hakuna kiongozi aliyewaamrisha watu kuswali wala anayepata faida kwa kuswali kwenu. Lakini ukiswali kwa malengo ya kidunia, swala yako haikubali Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyeamrisha usali ni Allah, lakini kuna vigezo vyake alivyoviweka vya kuikubali hiyo swala yako. Sawa, utaswali, lakini swala ikikosa vigezo na masharti haitimii wajibati zake, umekosa faradhi zake swala, nguzo za swala hazipatikani, unaswali tu ovyo ovyo, labda kwa malengo mengine.
Sasa ukiwa na malengo mengine hujamkusudia Allah, swala yako inakuwa ni batil, kwa Allah haikubaliki. Kwa hiyo swala hiyo utakuwa wewe umeswali na halafu hutokuta malipo yake. Huo ni mfano, na amali nyingine zote za Allah zina masharti yake, zina taratibu zake. Ukikosea zinaitwa ni mbovu amali zako, na kama ni mbovu huwezi kwenda kukuta malipo yake. Nani utamuuzia bidhaa mbovu? Hata iwe karafuu kama mpeta, hupati bei. Na unaweza ukakataliwa, siitaki karafuu hii, sitaki, sinunui. Kwa hiyo na amali ndio hivyo hivyo. Tekelezeni yale ambayo mnakaa mkaniahidi, na mimi nitawatimizia bila ya kupunguza nilichoahidi. Wa iyaya farhabun, na mimi muniogope. Rahbatun ni woga, farhabuni niogopeni mimi. Yani kuna watu wanaacha kufuata haki. Unaweza ukamlingania mtu kwa hoja, dalili za kwamba wewe ni kiumbe, yupo aliyekuumba, unapaswa uwe na mahusiano na muumbaji wako, akakufahamu, lakini anasema mimi nawaogopa wazee wangu, mimi naogopa fulani atanitenga na ndo muhisani wangu, hivi nilivyomiliki ataninyang'anya. Kwa hiyo kuna kitu anakiogopa kinakuwa ni kikwazo yeye kufuata haki, akamtii Mola wake akapata salama yake. Viumbe tu wenzake anawaogopa. Sasa na dini hizi zisizokuwa za haki, yani zinaendeshwa hivyo hivyo kijeshi jeshi. Utakapowasaliti, utakapowakatalia, hata kama uliuona ukweli ukaufuata, yani hawatokuacha. Sasa unatafuta ridhaa ya watu na salama yako ya maisha ya dunia, unakomaa hivyo hivyo mpaka mauti ya kukute. Wako ambao wanafahamu ukweli kwenye hizi dini zilizopita, wasomaji wa vitabu vya zamani, lakini inakuwa ngumu kukubaliana na ukweli ukiwafikia kwa sababu ya kuwaogopa watu na sababu ya kuogopea kuharibikiwa na maisha ya dunia yao. Watanifilisi mali, watanitesa, watanifanyia hivi. Sasa Allah asema kama kuna cha kukiogopa, muniogope mimi, msiwaogope viumbe. Wa iyaya farhabun, mimi ndiyo muniogope. Ikhshawni duna ghairi, nyinyi ni viumbe wangu, niogopeni mimi, msimuogope mwingine. Mimi hasa ndo wa kuogopewa. Wa aminu bima anzaltu, na enyi wana wa Israeli, yaaminini maagizo niliyoyateremsha. Hapa kinakusudiwa ni kitabu cha Qur'ani alichopewa huyu mtume wa mwisho Mwarabu. Utume umeondoshwa kwa wana wa Israeli ukapelekwa kwenye taifa jingine la ndugu zao Waarabu. Wakatengeneza mikakati, hata kama ndo ndiye tuliambiwa atakuja, maadamu hakuwa kwetu tunamkataa. Allah ndo anawalingania hivyo. Waaminu bima anzaltu, enyi wana wa Israeli, aminini kitabu nilichoteremsha, aminini maagizo yangu niliyoyatuma haya ya sasa. Min alqur'ani alazim, yaliyomo kwenye hichi kitabu cha mwisho cha Qur'ani tukufu. Iaminini Qur'ani kama mlivyolazimika kuiamini Taurati, Zaburi, Injili. Iaminini na Qur'ani kwa uzito ule ule. Musaddiqan lima ma'akum, hii Qur'ani si kitabu tofauti na mlicho nacho nyinyi. Qur'ani haipingani na chochote kilichomo kwenye Taurati. Qur'ani inamtambua Musa, imemzungumza sana. Qur'ani inakitambua kitabu cha Musa cha Taurati, humu kimetajwa sana. Havipingani vitabu hivi viwili, vinatoka kwenye chemchem moja. Aminini enyi wana wa Israeli niliyoyateremsha kwenye kitabu cha Qur'ani, musaddiqan lima ma'akum, niliyoyateremsha sasa kwenye kitabu hichi Yanayasadikisha maagizo yaliyomo kwenye kitabu mlichonacho, hicho mnachosema mmekiamini. Havipingani Taurati na Injili, wala havipingani Taurati na Qur'ani, wala havipingani Injili na Qur'ani. Aminini. Musaddiqan lima ma'akum min at-Taurati fi umuri at-tauhidi wan-nubuwa. Kitabu hiki nilichokishusha sasa kinayasadikisha mulionayo yaliyomo kwenye kitabu cha Taurati, ni katika mambo ya kumpwekesha Allah peke yake na habari za utume, unabii. Musa kamtabiri Muhammad na akatajwa kwa jina kwenye Taurati, mtume wa mwisho. Kimekuja kitabu cha Injili cha Isa, nacho kikamzungumza Muhammad na akatajwa kwa jina kwenye kitabu hicho, na wasifu wake kabla hajazaliwa, atakuwa hivi, atazaliwa wapi, hata historia yake itakuwa hivi hivi. Maagizo au maelezo ya huyu mtume wamefafanuliwa vya kutosha kwenye vitabu vyao. Mfateni huyu mtume munayemkuta kasimliwa habari zake kwenye vitabu mulivyo navyo. Wala takunu awwala kafirin bihi, nyinyi watu wa kitabu wana wa Israeli musiwe ndo wa mbele mbele kukipinga. Hampaswi kufanya hivyo kwa sababu nyinyi werevu, mnafahamu habari ya ujio wa huyu na kitabu chake. Wala takunu awwala kafirin bihi, nyinyi ndo msio wa mbele mbele mkashika bendera ndo mkawa mnaanza kupinga. Allah mwenyewe anasema na viumbe wake, yani la takunu awwala man kafara min ahli alkitabi, nyinyi msiwe ndo wa mwanzo kukufuru, kukipinga kitabu hichi, watu wa kitabu. Fahaqukum an takunu awwala man amana bihi, haki yenu nyinyi ni kuwa wa mwanzo wa mbele mbele kukiamini hichi kitabu. Haki yenu nyinyi ndo mlikuwa muwe wa mwanzo wa mbele mtangulie kukiamini kitabu ambacho maelezo yake munayafahamu. Hawafanani watu wa kitabu na wale washirikina kwa muda mrefu waliokuwa wanaabudia masanamu na hawajaletewa mtume katika kabila lao au taifa lao. Hawa ni watu werevu, wanafahamu historia ya unabii, wameshaletewa mitume wengi, wameshaletewa kwao vitabu vingi kutoka mbinguni, wanafahamu. Sasa haikutegemewa wao ndo wawe washika bendera wa mbele mbele kukipinga. Ndo Allah anazungumza nao, wala takunu awwala kafirin bihi, nyinyi wana wa Israeli musiwe ndo mbele mbele kukikufuru kitabu hichi. Wala tashtaru biayati thamanan qalila, wala msifanye biashara mbovu ya kuuza kwa aya zangu thamani ndogo. Yani wanazipoteza aya za Allah, hawataki kuziamini na kuzifanyia kazi, kwa sababu tu wakiziamini aya za Allah na kuzifanyia kazi, hadhi yao walioizoea wanayoipenda itawatoka. Wana magonjwa ya hubu riasa, kupenda ujuu, uongozi. Wao kwa muda mrefu ndo wanaongoza duniani, kwa muda mrefu wao ndo walikuwa wanategemewa na watu. Mitume wengi wameshuka kwao, vitabu vingi vimeshuka kwao. Kwa hiyo dunia walitaka waone ina bow down kwao, inapiga magoti. Wao ndo waheshimiwa, wao ndo werevu, wataalamu, wajuzi. Walitaka waendelee na kuwa viongozi wa dunia siku zote. Sasa heshima hii imeondoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kanat bani Israil tasusuhumul anbiya kullama halaka minhum nabiyyun khalafa ba'dahu nabiyya. Wana wa Israeli kwa muda mrefu walikuwa wanaongozwa kisiasa. Tasusu kutokana neno asiasa, huu uendeshaji wa jamii, uongozi wa jamii pana. Mambo yao ya kidunia na ya kidini, ya kiibada na miamala, walikuwa wanachukua kutoka kwenye mafunzo ya dini, kwenye vitabu vyao.
Viongozi wao wakuu ni mitume, watakuwa ni rusul au anbiya. Kwa muda mrefu wanaenda hivyo. Watu wengine ambao hawajapelekewa mitume wanachukua kwao ustaarabu, wanajifunza kwao miamala na mambo mengine. Allah kawaweka juu kama anavyowaambia, wa inni faddaltukum ala alalamin, kumbukeni nyinyi wana wa Israeli, nimekutukuzeni nikakufanyeni nyinyi ni afdalun nasi kwa zama zenu kuliko watu wengine duniani. Kwa nini msikumbuke hizo neema nilizokuneemesheni? Kwa nini muwe waasi sasa? Kwa nini mkatae kunitii? Kwa hiyo wamefanya kuuza zile aya za Allah ambazo ndizo zinazowaongozea maisha yao ya dunia na zinazowakadiria mafanikio yao ya akhera. Wakazipotezea mbali aya ili wapate na ile riasa yao, wabakie na riasa yao, uongozi, wawe juu. Kama watamtambua Muhammad ni mtume wa Mungu, inabidi sasa wao wawe ni waongozwa, wamtii Muhammad, watii taifa jingine. Hichi kwao ndo ikawa kikwazo, kama ilivyokuwa kikwazo kwa Ibilisi kuambiwa ampe heshima Adam, na wao ikawa ni kikwazo kwao, binadamu hawa kwao ikawa ni kikwazo kumpa heshima Mwarabu. Wakakataa kama alivyokataa Ibilisi. Ibilisi unaambiwa kana minal jinni fafasaka an amri rabbi. Na kwa binadamu waliochukua kigezo cha Ibilisi ni hawa wana wa Israeli, wanakataa kitu wanachokijua, kama ambavyo Ibilisi kakataa kitu anachokijua, kasema mimi bora kuliko yeye, na hawa wanasema sisi bora kuliko hawa. Kwa hiyo dunia ndo kipaumbele chao, hata kama wataharibu akhera yao potelea mbali, lakini hawako tayari kuburuzwa, kuongozwa, kuwa chini ya taifa hili. Allah mwenyewe ndo anawabembeleza hapa. Aminini nilichokiteremsha, kinachosadikisha mulicho nacho nyinyi, na nyinyi si wajinga wa kutokuelewa kilichozungumzwa humu. Musiwe wa mbele kupinga wakati mnafahamu. Aya zangu ndizo zitakazokupeni mwanga wa kuishi vizuri duniani na mkapata matokeo mazuri ya akhera. Na mnajua maisha ya akhera ndio ya kudumu, maisha ya hapa ni ya mpito tu, kila mtu muda wake ukisha anaondoka. Msijichafulie future yenu kwenye maisha ya kudumu mkajiharibia hapa mahala pa mpito mkapatukuza zaidi, mtakuwa mmefanya biashara mbovu. La tashtaru biayati thamanan qalila, msizitumie aya zangu kama ndo thamani ya kununulia kitu chenye thamani ndogo, kutaka dunia yenu tu inyooke, kutaka nyie tu ndo muwe wakubwa mpaka mpoteze akhira yenu mwende motoni milele. Msifanye hivyo. La tashtaru biayati thamanan qalila, musiuze thamani ndogo aya zangu. Thamani ndogo ni dunia, pata mali, starehe, wakati unajua miaka yako michache utakayoishi hapa, ikiisha unaondoka. Sasa uko unakokwendea ushakuharibu kwa kutaka ustarehe hapa kidogo, ustarehe miaka yako 50, hata upewe 200. Wako waliopewa 1000 huko nyuma, sasa hivi hata hawapo tena, hata hawatajwi, wamemaliza starehe zao na wanakabiliwa na shari ya kudumu. Yani la tastabdilu biayati albayinati allati anzaltuha alaykum, musibadilishe aya zangu ambazo ziko wazi wazi nilizokuteremshieni, hitama dunia alfania, aya zangu hizi msiziuze kwa kutaka mafao ya dunia yenye kutoweka. Kuwa mkubwa hapa duniani, kuwa tajiri hapa duniani, kuwa ni mwenye afya, usiumwe hata siku moja hapa duniani, ustarehe kadiri utakavyostarehe, siku zako zinaisha, na zikiisha huongezewi, unaondoka. Sasa ndo umepata nini ukiondoka kwa kustarehe siku ulizostarehe?
Miaka 100 umestarehe, hujaumwa, hujafilisika, unafanya unalolitaka. Miaka 100 inaisha. Je, ikisha miaka 100, baada ya hiyo miaka 100 uliostarehe, unajua kilichokabili huko mbele? Umejitayarisha? Kwa hiyo Allah kawaonya, msizipoteze aya zangu mkazitupa kwa kutaka kufanikiwa na dunia yenu. Nasema mimi nikiendekeza dini nitakufa maskini. Haya basi, wewe kuwa tajiri, usiendekeze dini uwe tajiri. Tena ukishakuwa tajiri ndio mwisho wake inakuwaje? Wewe utajiri utakusaidia nini? Yaani mtu unaonywa na umasikini kwa sababu hutaki kuiba kazini unakofanya kazi. Mwenzako yule pale, wewe huna akili hata kidogo. Mwenzako mjanja, miaka 2 tu sasa hivi ana magari 8. Ana nyumba 9 yule. Ana hivi, ana hivi, ana mwizi anasifiwa, ana akili. Sasa wewe unatumia akili yako kwa sema miaka yangu michache, sitaki kuharibu future yangu, wewe ndio unaonekana huna akili. Sasa hapa asiye na akili nani? Huyu anayetaka dunia ni kwa sababu kajifanya hamnazo, haamini hayo mengine kama yapo, anaona maisha ndo haya haya, kwa hiyo awahi kabisa, anawahi kabisa astarehe. Kwa hiyo huyu hana miko, hana mipaka. Pakuiba ataiba, pakumsingizia mtu atamsingizia, pakunyang'anya atanyang'anya. Lengo lake awe mheshimiwa, lengo lake awe tajiri, lengo lake astarehe. Hivi mtoa mtu roho vikampotezea na murwa wake, akawa hachagui la kufanya wala la kusema, anafanya kila linalowezekana na yeye, lakini hatimaye siku zikiisha anaondoka, na anaondoka vibaya. Wala tashtaru biayati thamanan qalila la tastabdilu biayati albayinati, musibadilishe kwa aya zangu hizi ambazo zinafafanua kila kitu waziwazi, mnafahamu. Allati anzaltuha alaikum, aya ambazo nimekutumieni nyinyi, nimekuteremshieni nyinyi. Hizi aya ni kwa faida yenu wenyewe, msizipotezee, zisomeni kwa mazingatio, mzifahamu na maisha yenu yaende kwa mujibu wa maelekezo yaliyomo humu. Sasa mkizibadilisha kwa kuzitupa hizi aya, hitama dunia alfania, kwa kutaka mafao ya dunia inayotoweka, sawa, kama mnaona hiyo ndo tija, fanyeni. Lakini yeye keshaonya, msifanye hivyo, mnaharibu. Tena mnaharibikiwa wenyewe, sio kwamba mnamharibia yeye, hapana. Wa iyaya fattaquni, na mjikinge na matokeo mabaya mtakayoyakuta kwangu. Attaqwa, nasema attaqwa inatokana na neno alwiqaya, kujikinga. Ucha Mungu ni kufata utaratibu wa huyo Mungu. Kaamrisha utekeleze, kakataza uache. Kuna jambo analipenda kahamasisha sana, uhamasike. Kuna jingine kaonya, katahadharisha sana, utahadhari. Hiyo ndo takwa. Sasa kama kuna mwingine unayemuogopa, unayemtahadhari, unayemchelea, basi ni Allah peke yake wa kufanyiwa hivyo. Usimchelee kiumbe, usimuogope kiumbe. Muumba ndo wa kuogopewa, muumba ndo wa kuchelewa. Uchelee weye kuja kufika kwake ukawa una matokeo mabaya. Ili ndo la kulichelea. Usichelee nitakosa pesa. Wangapi hawana pesa na wanaishi maisha mazuri tu, wanapata kiasi cha riziki zao madamu wa hai, hawafi njaa. We lazima uwe tajiri japo kwa kudhulumu. Utajiri sio haramu, anatakiwa mtu awe tajiri, awe na mali, lakini hata kwa kudhulumu lazima wewe uwe tajiri, hujihurumii. Wa iyaya fattakuni, yani khafuni duna ghairi, kama kuna mnaloliogopa, kama yupo munaye muogopa, basi mimi ndo wakuniogopa na sio mwingine zaidi yangu, niogopeni mimi. Kwa hiyo kama kuna wana wa Israeli wanaofahamu ukweli, kikwazo ikawa ni kuwaogopa wakubwa wao tu, watanitesa, Wataniadhibu, watanifilisi. Allah anawaambia msiwaogope hao, niogopeni mimi. Muone kama sina uwezo wa kuwakinga, wa kuwalinda, wa kuwaokoa. Tamuogopaje kiumbe mwenzio? Kumwogopa kwako kiumbe mwenzio kukupelekee kumwasi Muumba aliyekumiliki wewe na aliyemmiliki yeye. Haya sio maamuzi mazuri. Wa iyaya fattakuni, yani khafuni duna ghairi, niogopeni mimi tu basi na kumwogopa mwingine. Wala talbisu alhaqa bilbatil. La talbisu, allibas ni nguo, kama hivi tulivyovaa kanzu, shati, koti. Libas, nguo inahifadhi, inafunika mwili. Sasa Allah anasema wala talbisu alhaqa bilbatili, nimekutumieni haki, iko wazi, inaonekana, lakini jinsi nyinyi mnavyoichukia haki munaivalisha batili juu yake. Yani haki iko mbele ya macho yenu, munatafuta batili kama nguo, ile haki mnaivalisha batili. Kwa hiyo kinachotokeza kwa nje ni batili, kumbe ndani imefichwa haki. Ni lugha ya mfano, lugha ya mshabaha. Bal atainakum bilhaqi walakinna aktharakum lilhaqi karihun, lakini nyinyi watu tumekuleteni haki, lakini wengi wenu haki munaichukia. Yani mtu anavyochukia haki, basi huigubika ile haki isionekane kabisa, yeye asiione na wengine wasiione, sababu ndo imevalishwa batili juu yake. Kama watu wa sasa, mtu ana gari lake, kwa leo hana haja ya kuliendesha, linafunikwa turubali. Sasa kama hujui utaona tu turubali, hujui huku chini ya turubali kumefunikwa nini. Kumbe kuna gari la gharama la fahari la jamaa kaweka pale. Mmefahamu vizuri? Au mtu anatafutwa, yuko kwenye mazingira magumu, akatafuta baibui na nikabu akapiga. Mwanaume mzima anataka kuwatoroka maadui zake, njiani anaonekana demu, kumbe ndo kwa ajili ya usalama wake kajificha kwenye lile vazi. Sasa na haki ya Allah ipo, iko wazi, inaonekana, lakini wajanja ile haki kwa sababu wanaichukia au wanaichelea, wanaitahadhari, inafunikwa juu yake batil. Sasa inakuwa haionekani ile haki. Huyu asiyeipenda kaificha ile haki, kadhihirisha juu yake kitu kingine. Kwa hiyo yeye asiyeipenda kaifunika, na wengineo wanaoihitaji wataipita hivi hivi, imefunikwa, haionekani. Mnafahamu mfano? Kwa hiyo Allah akatumia lugha ambayo wanaifahamu wanadamu. Wala talbisul haqa bil batili, haki yangu hiyo munayo, ipo mbele yenu, musiivalishe batili juu yake ikawa imefichikana, haionekani. Yaani mtu Muislamu anazaliwa Muislamu, hata kukoga hajui. Mtu mzima ana miaka 20 30, hata kukoga hajui. Yaani anafanya mambo yake anayoyafanya, anaambiwa kisheria ni mchafu, lazima aoge. Sasa kule kuoga hajui, kuoga kisheria hajui. Sasa akitokezea mtu anataka amfahamishe kuoga, anaambia achana naye bwana, shika ya kwako. Kwa sababu hii kuosha kulikuwa kuna zama ilikuwa ni dili. Mke wako akijifungua mtoto lazima ukamwite shehe aje amuaue, amvalishe kanga moja alafu ammwagie maji. Yani anamuona kila pahala. Kanga sikishapata maji inaganda, kila penye mpenyo inaingia. Sasa ni dili ya watu, anayekuja kukuoshea mkeo kwanza kisha mkashifu, wakati mwingine na yeye amuonje, halafu pesa umpe, Na mivao ya kanga. Sasa waliokuwa na maarifa, hili ni jambo la kufanya mwenyewe huyu mtu, kama kwa kuzaa akoshwe. Hivi mnapofanya jimai mkaingiliana, mnakuwa ni wachafu, mnakoga vipi? Kukoga ndo kule kule, ni jambo dogo tu. Sasa wewe kwenye mazingira hayo uje uwafahamishe watu kukoga, si unafunga mirija ya watu, unatafuta kesi. Na watu hao wanakuwa ni wazee wa busara mara nyingine, yani wanakuja bila kuwaona. Dunia iko hivyo, mmefahamu eh? Haki ipo, lakini kwa sababu imevalishwa batili haionekani. Kwa hiyo watu wanaishi hivi hivi tu kienyeji yenyeji, mahitaji yao ya msingi ya lazima tena rahisi tu wanayakosa. Usisomeshe, ukisomesha utatutambua sisi nani. Usimwambie, ukimwambia wewe mimi nakula sahani moja na wewe, sasa wewe utaogopa. Vijijini huko kuna mambo yanafanyika, wewe unaogopa. Kama una elimu una maarifa yako, inabaki ujifiche mwenyewe kimya, watu wasikujue, wala usiwazindue wengine, utaharibu biashara za watu. Kwa hiyo kuvalisha haki kwa guo la batili ni huko, haki ipo kama ilivyo, wala haitoondoka, lakini inakuwa haijulikanwi. Na ukisema sasa niifichue, lo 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 lo, unatafuta mashaka. Jamaa zangu Wapemba wasema wazinga utesi. Ukifanya hivyo wazinga utesi. Wala talbisu alhaqa bilbatili, wanaambiwa wana wa Israeli, na sie pia ndo tunaambiwa haki ipo, musivalishe batili juu yake. La takhlitu alhaqa almunzal min Allah, musichanganye haki iliyoteremshwa kutoka kwa Allah mkaichanganya na kitu juu yake, mkaifunika kitu juu yake, bilbatili, hicho kitu chenyewe kikawa ni batili. Wewe mwenyewe unaaminishwa kwamba unachofanya ni sawa na unasisitizwa uendelee hivyo hivyo, kumbe unachofanya si sawa, na siku zako ndo zinaenda zinaenda mpaka unakufa. Ushafanya kitu kwa muda mrefu, kumbe sicho. Siku ya kuja kufa ndo unafahamu, kumbe nilipotezwa, kumbe nilikosea. Huna muda tena wa kujirekebisha, kwa sababu haki ilivalishwa batili juu yake, wewe ukakiona kilicho juu chenyewe ulikuwa hukifahamu, hujakiona. Kwa hiyo msichanganye haki niliyoiteremsha au iliyoteremshwa kutoka kwa Allah bilbatili, mkaichanganya na batili, alladhi, batili ambayo takhtariunahu, munayozua wenyewe kwa akili zenu. Akili za watu hubuni mambo zikaficha ukweli, zikaficha haki, watu wote wakaaminishwa kile kilichokuwa si kweli, wakachukua kile haki, kumbe wameikosa. Mmefahamu? Allah anasema hicho kitu msifanye, biashara hiyo mbaya. Wala tuharifu ma fi taurati bilbuhtani, musiyabadilishe maagizo yaliyomo kwenye kitabu mlichotumiwa cha Taurati, mukaleta ya uzushi mnayozua kwa akili zenu. Alladhi taftarunahu, uzushi mnaouzua wenyewe. Kuna aya katika kitabu wenyewe wanakiita Bible, kwenye sura ya Yeremia chapter ya 8 mstari wa 8 inasema, mwasemaje sisi tuna haki hapa duniani na Taurati ya Bwana iko nasi, lakini kalamu zenye uongo za waandishi zimeifanya Torati kuwa ni uongo. Kalamu zenye uongo za waandishi zimeifanya Torati kuwa ni uongo. Yaani mtu kachukua kitabu mpaka na jina kimegeuzwa, kinaitwa Bible.
Allah hajashusha kitabu kinachoitwa Bible. Umefahamu eh? Hakuna kitabu kilichotoka mbinguni kinaitwa Bible. Lakini hii Bible ni kazi ya mkono wa binadamu. Wamefanya humo yale ambayo tunayapitia mara kwa mara kwenye Qur'ani: iftira, takdhib, tabdil. Wamezua ya kwao wakaingiza humo, wakasema maneno ya Bwana. Bwana wenyewe ndio yeye aloandika. Wamebadilisha sentensi ipo, lakini wananyofoa neno, wanaweka neno jengine. Hilo neno wanaloliweka litaleta maana ya sentensi nzima wanayoitaka wao, sio iliyotakiwa na Mungu. Haya yamo. Na tabdili ni kubadilisha. Badala ya aya hii tunaondoa hii, tunaweka nyingine. Kwa hiyo wamebadilisha, wameingiza ya kwao mapya, na wamefanya twisting of words kwa kunyofoa neno wakaweka neno jingine, mpaka vitabu vikaonekana uongo. Kwa hiyo aliyekishika kitabu anaaminishwa unasema neno la Bwana, kumbe Bwana wenyewe yule anayekwenda chooni, mwenye tamaa, anakula na kunywa. Yamo yanayoonekana kweli yanafanana na kweli, lakini mengine ni mkono wa binadamu umeingizwa. Haki imevalishwa batili juu yake. Hichi ndo kilichokataliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. La takhlitu alhaqa almunazzal, musichanganye haki iliyoteremshwa min Allahi, kutoka kwa Allah, bilbatili alladhi takhtari'unahu, msichanganye na batili munayoizua wenyewe. Wala tahrifu ma fi taurati bilbuhtani, wala msibadilishe maagizo yaliyoko kwenye Taurati kwa kuweka mengine yanayozuliwa. Alladhi taftarunahu, mengine ambayo mnayazua wenyewe kwa akili zenu. Msifanye hivyo, lakini wamefanya. Hapa ndo tunaanza hizi aya zinazowazungumza Banu Israili. Haya yanayoonywa hapa utayakuta yamechambuliwa vya kutosha kwenye hizi aya nyingine mbele huko. Uwe makini tu. Wataktumul haqa, wala msiufiche ukweli. Kitman ni kuficha. Wataktumul haqa, msiufiche ukweli, msiifiche haki. Wa antum ta'lamuna, hali ya kuwa mnajua kwamba hichi mnachofanya si sawa. Wala tukhfu ma fi kitabikum, musiyafiche maagizo yaliyomo kwenye kitabu chenu. Min awsafi Muhammadin, katika wasfu wa Muhammad. Wa antum ta'lamun, hali ya kuwa mnajua annahu haqqun, kwamba huyu ni mtume wa haki, na mumeandikiwa kwenye kitabu chenu, akija msiwe na mashaka, mujue ndo huyu. Alipokuja kwa sababu tu kumbe katoka kwa hawa jamaa, huyu sie tunamkataa. Ndo wakaanza kuingia kwenye kitabu, kila kinachofanana na huyu wakirekebishe, ili watu wao wasije wakaamini tunayemsoma ndo huyu. Wakaanza kufuta sifa zake na mambo mengine. Walikuwa wanaonywa wana wa Israeli, mtume mlokuwa mnamsubiri ndo huyu, annabiyul muntazar fi akhir zamani, mtume aliyekuwa anasubiriwa atakayekuja zama za mwisho ni huyu. Wao walimfahamu, lakini wakakataa kwa makusudi kumfuata. Aya zikaja kuwaonya wasifanye kosa hilo. Wa antum ta'lamuna annahu haqqun, msifanye hichi kitu hali ya kuwa mnajua kwamba huyu ndo mwenyewe, ndo mtume kweli aliyetumwa. Au halu kaunikum alimina bidarari alkitmani, au wa antum ta'lamuna, msifanye hivi hali ya kuwa mnajua madhara ya kuuficha ukweli. Wa antum alimina bidarari alkitmani, msifanye kosa ambalo nyinyi wenyewe mnajua madhara yatakayosibu kwa kuuficha ukweli, msifanye hivyo. Wa aqimu salata wa atu zakata, jengine maagizo walilopewa, Dumisheni swala kama hao wenzenu walivyoamrishwa swala, na nyinyi mmeamrishwa swala kwenye kitabu chenu. Sasa wa aqimu salata, na nyinyi watu wa kitabu wana wa Israeli dumisheni swala. Wa atu zakata, na mutoe zaka ya mali yenu. Warka'u ma'a raki'in, na vikifika vipindi vya swala munawajibika na nyinyi mswali pamoja na hawa walioamrishwa kusali. Hivi ikisomwa adhana wanapaswa tuwe nao humu tuswali pamoja. Wakati wa Musa umeshapita, sasa ni wakati wa mtume huyu aliyopewa huyu, yanawahusu na nyinyi. Ndio ujumbe uliomo kwenye hizi aya. Adu ma wajaba alaikum min as-salati wa zakati, tekelezeni yale aliyokuwajibishieni Mola wenu kama ya kusali na kutoa zaka. Hata kwenye vitabu vyao sala imo na zaka imo. Hata kama kuna marekebisho madogo walivyokuwa wanatoa wao zaka na alichopewa mtume huyu, lakini lazima wayakubali, kwa sababu sheria hubadilika kwa mujibu wa wakati na mazingira. Kwa hiyo swalini na toeni zaka kwa kushirikiana na hawa wenzenu waliomfuata huyu mtume. Wasallu ma'al musallina bil jamaa, nyinyi wana wa Israeli swalini pamoja na wenye kuswali kwenye swala za jamaa, au ma ashabi Muhammadin alayhi salatu wasalam, au warka'u ma'a raki'in, maana yake swalini pamoja na hawa wafuasi wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Swala hii inawahusu. Huyu mtume ni mtume wenu pia, munawajibika kumfuata. Kwa hapo leo tufike inshallah. Ya bani Israil, enyi wana wa Israil, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kumbukeni neema zangu nilizoneemesha kwenu. Wa aufu biahdi ufi biahdikum, timizeni ahadi zangu nami nitimize ahadi zenu. Ahadi zake ni zile ambazo wao wamemwahidi, na ahadi zao wao ni yale ambayo Allah yeye kawaahidi. Timizeni ni kutimizieni, mkifanya tofauti na mimi nitafanya tofauti. Wa aminu bima anzaltu, aminini haya niliyoyateremsha, kitabu cha Qur'ani. Musaddiqan lima ma'akum, kinayasadikisha hayo mlionayo nyinyi. Taurati yenu inasadikishwa na Qur'ani. Wala takunu awwala kafirin bihi, wala nyinyi hamtakiwi kuwa mbele mbele kuipinga Qur'ani. Wala tashtaru biayati thamanan qalila, wala msiuze aya zangu kwa kutaka thamani ndogo ya dunia.